Naitwa Baraka Mmari, ni meneja wa mradi huu wa BRT awamu ya tatu. Tulikosimama tunaendelea na ujenzi wa barabara pamoja na vituo kwa ajili ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu wa awamu ya tatu ni moja kati ya awamu sita ambazo serikali imeamua kujenga katika jiji hili ili kuondoa msongamano wa magari pamoja na abiria na kupunguza muda wa wasafiri wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujenzi wa mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 1 na tunategemea utakamilika mwezi wa 3 mwaka kesho. Kandarasi ameanza vizuri kwa kufanya maandalizi ya kuanza kazi, na sasa hivi kazi zinazoendelea barabarani ni ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi ya usafiri wa haraka katikati ya barabara, na baadaye baada ya kukamilisha barabara hizo katikati yatahamia pembeni. Tulikosimama hapa ni moja ya vituo 32 ambavyo vitajengwa kwenye mradi huu. Vituo hivi ni kwa ajili ya kupakia na watu kupakia kwenye mabasi na kuondoka kwenye mabasi. Hadi sasa tumefikia asilimia 5 hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu, na tunaendelea na ujenzi. Kazi zinazoendelea sasa hivi tuna vituo 7 ambavyo kazi vituo kama hivi 7 ambako mkandarasi anaendelea na kazi, lakini tunaendelea vile vile na ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi hapa katikati. Hadi sasa tumefikia karibu kilomita 2, mita 2000 kwa ajili ya mabasi. Kwa kifupi, huo ndio taarifa fupi ya mradi wetu tunaoendelea nao.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye asilimia ngapi?
Sasa hivi tuko kwenye asilimia, hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu tuko kwenye asilimia 5. Labda niseme mradi huu una urefu wa barabara zinazofikia jumla ya kilomita 23.3, ambapo inajumuisha barabara hii ya Nyerere kutoka pale Nkrumah hadi kwenda Gongo la Mboto, inajumuisha kipande cha barabara ya Nkrumah, lakini inajumuisha kipande cha barabara ya Bibi Titi kutoka pale Nkrumah kwenda maktaba mpya hadi posta ya zamani. Lakini unajumuisha kipande kidogo cha barabara ya Nelson Mandela hadi pale Buguruni. Kutoka Buguruni inachukua sasa barabara ya Uhuru hadi kwenda kuunga kwenye barabara ya Shauri Moyo, itachukua barabara ya Shauri Moyo, alafu itaunga tena barabara ya Lindi kuingia kwenye kituo kikuu cha mabasi pale Kariakoo. Lakini vile vile mradi huu unajumuisha ujenzi wa vituo 4 vya mlisho, ambapo kimoja kitakuwa barabara ya pale Kalkata, kimoja kitakuwa pale barabara ya Banana, kimoja kitakuwa katikati hapo kabla hujafika Gongo la Mboto, na kingine kitakuwa kule Gongo la Mboto mwisho. Vile vile unajumuisha ujenzi wa karakana, ambao karakana hiyo itajengwa, tunakusudia ijengwe kule Gongo la Mboto.
Sasa hayo ni masuala ya kiufundi, lakini ni lini hasa tu wananchi wa maeneo haya ambao wana adha kubwa sana ya usafiri wa umma watarajie wataanza kuyaona, kuanza kupanda kutumia miundombinu hii tuseme?
Labda niseme tu mradi huu umegawanyika katika sehemu mbili: maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ambayo ndio tunayofanya hapa, lakini vile vile tuna maandalizi kwa ajili ya ununuzi wa mtoa huduma ambaye atanunua mabasi na kuendesha. Kwa hiyo kipande cha kwanza cha kujenga miundombinu kunafanywa na TANROADS, ndicho tunachofanya hapa. Lakini upande wa pili wenzetu wa DART ndio wanaoshughulika. Kwa hiyo swali hilo wanaweza kalijibu vizuri zaidi.
Sawa.
Labda umesema mnatakiwa mradi ukamilike mwakani mwezi wa tatu. Kwa spidi hii mnayoenda nayo, mnahisi mtatimiza target kwa mwakani?
Hiyo ni moja ya changamoto tulionayo, lakini kwa maandalizi aliyofanya mkandarasi, kwa sababu muda uliopita sasa hivi amekuwa akifanya maandalizi zaidi, lakini kwa maandalizi ambayo tayari ameshafanya na usimamizi ambao tunaendelea kuutoa, tunaamini kwamba ifikapo mwezi wa 3 atakuwa amekamilisha mradi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.